Yani maisha yangu ya mahusiano ni maisha fulani ambayo ni kama movie.
Eh. Mm.
Mimi familia yangu nafikiri yani mimi ningekuwa kama ndo kila kitu nakiweka kwenye public, angekuwa nasema udogo sasa
Na ulikuwa umeoa wake wawili, mke wako mmoja yuko wapi?
nishaachana naye.
Kwa nini? Unajua mi najiuliza kwa umri wako, nimeona post yako umesema umetimiza miaka 30 juzi.
30.
Yes. Umewezaje katika umri mdogo kuoa wake wawili? Yaani nani alikushawishi?
Mimi huwa kwenye maisha yangu hamnaga mtu anayenishawishi kwenye masuala ya mahusiano. Hata mzazi wangu yoyote ananijua kwamba mimi nikiamuaga jambo langu kwenye masuala ya mahusiano huwa sitakagi mtu yoyote aniingilie, kwa sababu hata akinikuta anikute mwenyewe kabisa kwa maamuzi yangu mwenyewe.
Mm. Mm.
Ili it happen, mzazi mwenzangu yule tuliishi naye muda mrefu, tukawa na ugomvi ugomvi sana hapa na pale. Basi katokeaga mke wangu wa pili ambaye ni Ceci, nikamwaga, nikaa naishi nao. Kuna changamoto nyingi sana kuwa na wanawake wawili, lakini ni busara tu, unakuwa unatumia busara nyingi.
Mm. Na changamoto ndo zilizokufanya ukashindwa ku maintain wote wawili.
Ni yani katika kitu ambacho sijui nikwambie nini, yani kuwashauri vijana wenzangu, yani kiukweli kwa sasa hivi, yani kwa mtu yoyote anayetamani kuoa wanawake wawili, yani atulie kwanza, kwa sababu yani ni tabu sana.
Mm.
Yani kila siku na stress. Mimi nimekaa na almost karibia miezi 6 ni stress tu.
Mm.
Kila siku stress tu. Kila siku, maana Shuu alikuwa ni mtu ambaye kila siku lazima aombe talaka.
Mm.
Yani kila siku miezi 6, sasa sio mchezo. Kwa hiyo unakuwa huku, ukiwa huku unakuwa na amani, ukiwa huku vita.
Mm.
Huku pakiwa na amani, huku vita.
Mm.
Ukibembeleza huku huku, yani inakuwa ni hivyo, yani unakuwa ni
Wote wawili wanakustress.
yani ina maana usipokuwa sawa, usipokuwa na maamuzi fulani vya kiume, una lost kabisa, unapoteza yani.
Mm.
Yani ni nusu nipoteze kabisa yani.
Kwa ukaamua bora umwache mmoja ukae na mmoja.
Sasa ilivyoenda mmoja alishindwa kuhimili, alishindwa kustahimili.
Mm.
Aliona kwamba bana mimi siwezi, siwezi, siwezi. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi sikufanya kosa kwenye kuoa, sababu kuoa ni sunna.
Mm.
Sasa mimi nimefanya, nimeoa ni sunna ile. Kwa hiyo kama ameshindwa basi inshallah.
Mm.
Tukashindwana, ikabidi nimpe talaka yake, nikamwambia bana kila heri. Yeah.
Mm. Na maneno mengi yakatokea.
Maneno mengi. So unajua tena mwanamke ukiwa umemwacha, anakuwa anatafuta namna ya kutaka kukufanya uonekane wewe ni mbaya.
Mm. Mm.
Yaani ni huwa siku zote huwa hawakumbukagi kwamba haliwi kunifanyia jema. Yaani wao wanawaza tu ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, mara sijui alei mtoto, mara sijui alipi, atoe pesa za matumizi, mara mambo yanakuwa ni mengi, ni mradi tu akuchafue.
Mm.
Lakini kwa sababu tu wanawake zetu wengine tunawapata ni kwa sababu ya kutokuwa na maadili ya dini, nao sometimes inachangia.
Mm.
Ukiwa unajua maadili ya dini huwezi kwenda kumkashifu mume wako kwenye public. Yaani kwenda kumtolea siri zake za ndani, yani nje ya umati wa watu ni makosa sana kisheria, lakini kwa sababu tu dini zinakuwa zimepiga chenga inakuwa ni tatizo.
Mm. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao umesoma sana madrasa.
Sana.
Sasa hii haikusumbui kuwa huku unapiga picha, huku umesuka?
Ni kazi, kwa sababu kazi ambayo nimeichagua inanilazimu nifanye hivyo. Lakini moyo wangu huwa ni upo kwa ajili na ni upo na imani na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ya, kwa mambo mengine nikiwa out of kazi na yeye natoa, nikiwa kazini naweka, as long as moyo wangu uko safi, it's okay.
Mm.
Baadhi ya watu wanajua kabisa, naona kwamba wanaanza kuona kabisa, dogo anajiona sana, dogo anajiona si kitu gani kitu gani, dogo nini na nini, hana lolote. Kwanza nyumba anayekaa yenyewe tu analipiwa na mke na mwanamke wake. Maneno yanaanza kuwa ni mengi. Sasa unaanza kuona, sasa wanangu, yani movement zangu nyewe tena mnaanza tena, unaanza kuchukia, mwingine anaanza kukupandikiza ubaya, anaanza anakuzunguka kabisa, anaenda kukuongea hadi kwa viongozi, yani ubaya tu anakupandikizia ubaya. Yani wengine, sasa wengine wanakuja wananiambia, anambia, Lukamba kuna sikia 1 2 3 4 5 6 7. Yani ni watu ambao wanaumia kuona kwamba da, mbona Lukamba ni poa tu, afu ni mtu mmoja ambaye hanaga noma na mtu. Afu mbona yani movement zake ziko fresh tu, afu mbona kama washikaji wanamkunjia sana. Kwa hivyo vitu ndo yani nikajifunza, kumbe binadamu tuko hivi.
Na Lukamba, umesema kwamba hapo uliposema kwamba Watu wanasema unalipiwa kodi na mke wako. Nimeona kwenye birthday yako uliandika kwenye, ni wewe sijui uliandika mke wako amekupa milioni 25.
Ni yeah.
Na hii inasema kwamba hata yule mke wako mwingine ulimwacha kwa sababu mke wako huyu uliye naye sasa, huyu uliobaki naye huyu ana pesa, anakuonga. Hasa mimi najiuliza kama unahongwa ina maana basi kazi yako ya kupiga picha haikulipi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wa Tanzania mapenzi huwa hawajui. Yaani wachache sana wanaojua mapenzi. Mwanamke akikupa pesa au ukimpa pesa mwanamke tena yani tena mkeo. Maana so hawala yule. Mke wako yani au mume wako. Sio tatizo. Yani zile zinaitwa ni activation kwenye mapenzi. Yani mapenzi bila activation ni nothing. Yani ni nothing kabisa. Sasa mfano hata comment akaja, nafikiri hata mzazi mwenzangu pale alikujaga juzi kati alicomment pale.
Nimeona komenti yake.
Alicomment comment yake moja akanasema kwamba nafikiri mkali wenu mimi nilizungumza kwamba kwenye maisha yangu mimi sikuwahi kuwa na, yani tangu najua napata akili sikuwahi kupewa zawadi ya keki na ndugu yangu yoyote. Sikumbuki. True to be honest, sikumbuki. Ndugu yangu yoyote aliniwahi kunifanyia diamond surprise tukiwa kwenye boti. Tukiwa na boti akani surprise keki. Nili appreciate sana kwa sababu sikuwahi kufanyiwaga hivyo kwenye maisha yangu. Ya pili ni mwanamke wangu, mke wangu CECY. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliandika kwa mapenzi yangu, kwa kumshukuru mwanamke wangu. Lakini akakuja mke wenu naye afikia akamtagi. Kwa hiyo sure hajawahi kukununulia kitu chochote chochote. Aka comment kwamba hey, hajawahi kununulia chochote kwa sababu na sijawahi kumlipia kodi si na nini na nini wala so naelewa, yani kama vijembe.
Nimeona ehe.
Kama vijembe yani. Unajua siku zote watu wanashindwa kuelewa kwamba ina maana sasa kama mwanamke wangu ana hela au ana nini, kwa nisimpende sasa mwanamke mwenye hela. Nikimpenda mwanamke mwenye hela sasa imekuwa ni tatizo. Ningempenda maskini hapo, maskini naye huyo mke wangu anakuja anaambiwa hana lolote huyo, kafuata ustaa kwako. Mwaka wa pili huu tunaenda watatu. Umeelewa? Hana lolote kafuata ustaa. Haya kashakuwa maarufu, mbona tupo tumeng'ang'ana tumekaa pamoja. Ni vitu vya kawaida kwenye mahusiano. Ah, okay sawa, haya nalipiwa kodi, unasemaje? Najituma. Ila mwanamke ngumu kuitoa ndugu yangu. Unajua ni changamoto vile vile, sababu unajua siri ya ndani ni sisi wenyewe, mimi na mke wangu. Hata tukisema tumekula dagaa, tumekula vyakula chochote, tukija zetu nje tunajibrand kama kawaida. Na utasema kama tumekula mapiza. Kwa ni maisha yetu sisi tunaamua yawe hivyo, yawe hivyo. Tumabana tuko hivi, tunajipanga bwana, tunapambana, huyu anapambana huku, anapambana huku. Ndio maana mimi since day one sijawahi kumwambia mke wangu kwamba sitaki kufanya kazi ya umodo, si nini nini nini. Si mimi huwa sipo kwa ajili ya kumkatisha mtu ndoto zake. Yaani mimi sio yule mwanaume wa kusema kwamba nimchukue mwanamke niwe naye tu ndani amekaa tu ametulia. Ina maana hata wewe shemeji angekuwa ndo namna hiyo, wewe usingekuwa umekaa hapo tunafanya interview mimi na wewe. Ungekuwa nyumbani huko unapika, unapika, unafua majinzi.
Kweli kabisa.
Unaelewa? Lakini usifanye mwanamke ashindwe kufanya kazi zake, ashindwe kufanya vitu vya msingi kwa sababu ya wivu tu, sio kuwa na mpango. Leo tusingekuwa na mheshimiwa rais pale mwanamke. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingine watu wanabidi wao ni waelewa.
Ndio.
Mimi na mke wangu ndo tunajua siri yetu mimi mwenyewe. Hajawahi kusimama hata siku moja akasema mume wangu mimi namlipia kodi. Una ushahidi? Au nikuonyeshe mikataba yangu ndio ujue kabisa kama analipa nani? Nikilipa mimi ni sawa, akilipa mke wangu ni sawa.
Ya, kuna tetesi moja ilitokea na nafikiri itakuwa ilikustress. Kuna tetesi ilitokea mke wako kuwa na mahusiano na Jux. Yes. Nikajiuliza na nilitegemea labda unge yaani kwanza wewe uliichukuliaje ulivyosikia?
Unajua siku zote mimi nasemaga mimi huwa ni mtu ambaye sikurupuki.
Kwenye swala la unajua ingekuwa na mwanaume mwingine tayari ashapiga talaka muda mrefu sana hapo, yani unaelewa? Lakini huwa ni mtu mmoja ambaye huwa nakaa chini na mwanamke wangu before kitu chochote. Huwa ni mtu ambaye nakaa chini na ambaye kaa hapo. Au huwa namtoa out, naenda naye sehemu yoyote, place nzuri, huwa nakaa naye pale, nakaa namwambia, unajua kama mimi ni mume wako, najua. Unajua kama ukifanya kitu chochote cha kipumbavu unanifedhehesha mimi. Unalitambua hilo? Nalitambua. Unatambua kwamba mimi nimeamua kutokuwa na wanawake wengine kwa ajili yako wewe. Naelewa. Unahisi kwamba mimi hakuna mwanamke yeyote ambaye ananitaka au nataka kuwa nao? Au unahisi wewe au mastaa unaojua wewe wa kike mimi nikisema neno nao kenda kendake unahisi siwezi kuwa nao? Naweza kuwa nao, lakini unahisi kwamba mimi ni mjinga kuishi na wewe? Sio mjinga. Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye nakaa naye chini na mweza anieleze kitu, umekosea wapi? 1, 2, 3, 4, 5. Lakini hata hivyo issue ilivyokuja kutokea happen ni uongo. Umeelewa? Ni uongo, na sisi tulienda pale na movement ilipotokea mimi nilikuwepo naona. Kwa hata ilivyokuja kwa happen nimehappen watu yani wameitengeneza tengenezwa tu uongo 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 uongo. Ndio maana mimi sikuwahi kupanic na sikuwahi kugombana naye. Ni vitu vya kawaida, lakini lazima nilimuonyesha misimamo kama mwanaume, nikamwambia respect. Yani heshima yangu itunze sana kama anavyokutunzia. Ukitaka nikuharibie heshima mimi nitakuvunjia heshima mara 50. Alafu mimi sijali wala nini. Kwa hiyo unaona na kuheshimu, respect sana hiyo kitu. Nikamuelewesha, lakini nilimuonyesha msimamo kwamba iko hivi, akaniomba sana. Lilia sana, akaniomba samahani sana mume wangu hivi na hivi na hivi. Na mimi kama mtoto wa Kiislamu nikasema siwezi kumhukumu mke wangu kwa kosa ambalo halina uhakika wala halina ushahidi wowote, kwa sababu kisheria hata kutaka kumwacha mke wako mfumanie hivyo yani. Kwa tukaongea, nikamsamehe, nikamwambia bana basi sawa, hatuanze maisha upya.
Haikukuvurugia? Una mahusiano yani before that wewe na Jux ni marafiki?
Sijawahi kuwa na urafiki na Jux hata siku moja. Sijawahi kuwa na ushikaji. Ni watu ambao tunakutanaga juu kwa juu kazini tu fresh. Sijawahi kabisa. Kwa sababu mimi hata nilivyokuwa nimetoka kitaa, kampuni ya kwanza kabisa mimi kufanya nao kazi ni Wasafi. Sijawahi sina experience ya makampuni, na experience ya kampuni moja mpaka leo niko hapo hapo. Sijawahi kwenda kampuni, sijui nimetoka kampuni fulani nikaenda kampuni fulani. Hapana. Nilipotoka tu chuo na mishemishe zangu kitaa nikaenda Wasafi, ndo Wasafi. Kwa na lifestyle ya Wasafi kama unavyojua, sisi huwa tunaishi wenyewe kwa wenyewe mle ndani. So watu at least sasa hivi ndo kidogo ni mtu ambaye naweza nikatoka toka nikaenda huku nikakutana na wasanii wengine tofauti tofauti, labda tumeenda kwenye event tumefanya nini, lakini nilikuwa ni mtu ambaye sisi ni tupo Wasafi kama Wasafi. Ndio maana kutuona ni adimu sana kutuonaona ovyo ovyo yani. Ni watu ambao tumejitengenezea mazingira ya kuwa yani sisi kama sisi yani tuko hivi. Ndio maana huwezi kutukuta tunagombana na mtu, sisi tunapata vitu ya ajabu ajabu manini. Sisi tuko busy sana na kazi, tukitoka kazini tumerudi manyumbani, yani kazi ni kwetu tunakuwa kama maskani.
Na hii nani kaitengeneza, ni bosi wenu au ni nyinyi wenyewe?
Unajua vijana tu wa mjini, vijana wasichana mjini, kuona tu situation. Unajua mtu kwa mfano situation ilikuwa kwa pale kwa mwana pale kuna studio hapo kuna toilet. Kwa mtu akiwa anatoka hivi na wewe akiwa anatoka hivi, unaweza kwa picha ya haraka haraka unaweza kusema ilikuwaje? Na mimi na hata kama kuna kitu chochote, lakini mimi najua mke wangu siku hiyo ilikuwa yuko kwenye situation gani kiasi akiwa na mke, naelewa na nikisema hivyo.
Nimeelewa.
Kwa mimi naelewa. Kwa hiyo hata nambana hataki kunisutisha, kunifanya ni mjaji vibaya mke wangu. Ni watu wanapendikiza tu kusema sasa ngoja tumkomeshe sasa. Yaani ni mtu tu anatafuta way ya kutaka kuachanisha ili muachane.
Hii tabia ya kukigombana na mtu kukuingizia, kukutukania mpaka mama, kwa sababu kipindi kile wakati ndo unagombana na huyu mke wako mwingine, maneno yalikuwa ni mengi sana, alihusishwa hadi mama yako, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana sana kwa sababu mamangu mimi namheshimu sana. Kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananipambania sana kwenye maisha yangu sana. Ni sasa unapokuja umuingize mamangu kwenye swala la mambo yetu ya kipumbavu, Unakuwa unanikosea sana. Na unakuwa unanikosea sana. Sasa itokeaga mara mama yake ndo anamletea waganga. Umeelewa, mama yake ndo anamletea waganga. Okay, sasa hata kama akiniletea waganga si ananipambania mwanae.
Anakupambania, yes.
Umeelewa? Kwa sababu ilivyokuwa imeenda, mama alianza kupigiwa simu na huyo mzazi mwenzangu, akaambiwa kwamba mwanao sasa hivi anakuwa mwehu. Mama kama mzazi tumbo la uzazi likamchanganya sana. Akasema mwanangu anataka kuwa mwehu kivipi? Kwa hiyo ikabidi aje na ustazi kweli. Kaja na ustazi pale kama kunisomea dua labda hivi na hivi. Sasa mimi narudi namkuta ustazi, nikamwambia mama vipi? Tumekuja hivi na hivi. Mama sasa mimi anajuaga ni mtu mmoja ambaye ni mvivu mvivu sana. Hata kiniambia bwana kuna nini na nini dua sasa naoga ni mtu wa kukunja wa kaja pale akaniambia hivi, akaniambia bwana, akaniambia kuna hivi na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nikasema sawa basi, nikamsikiza mama. Mimi napenda sana kumridhisha mama yangu. Nikasema basi sawa. Sawa sawa, nikamridhisha mama, sawa pale tukasoma dua pale, nikasema tukasoma na nafikiri ilikuwa ni basi mwanangu ngoja tusome albadili, mtu yote atakayekufanyia baya hivi na hivi. Na unajua sisi Waislamu huwa tuna albadili ni kinga.
Kinga.
So uchawi yani ni kinga yani, unajua ni kawaida kwa sababu kuna husda, vijicho watu, macho ya watu. Unajua ile kusema sema na watu, kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu huwezi jua ana mdomo wake ukoje, jicho lake ikoje. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo mnafanya dua kama familia. Basi tukafanya dua kama familia. Baada mwanamke tena akaja kunianika tena kwenye like. Anakuja na kwambia mstazi mmoja hivi, walaelelele. Mambo kibao. Na mara mama akajaga pale akaonaga vitu vimefungwa fungwa, mara hela, mara sijui nini na nini. Unajua mambo tena kwenye maisha. Unajua mzazi mwenzangu hakuwaga na tabia za uganga wala kitu chochote. Lakini nafikiri kwenye situation ile ya mimi na yeye kutokuwa na mahusiano mazuri, unajua kuna wale watu wa pembeni. Watu wa pembeni, usikubali. Usikubali na wewe jishughulishe zile, mara mloga hivi, mara afanye hivi, kumbe ndo unazidi kuharibu. Ya, vitokea vile vitu ndo vikashusishwa kama mamangu analetea waganga, si hivi na hivi. Lakini sio kitu kizuri ambacho ni, na ndio maana mimi sitakagi sana sitakagi wala kumpublish mama yangu kwenye mitandao. Kwa sababu mamangu anaonaga tu anakuja pale. Lukamba, unaona hii, unaona hii. Na anajua na Instagram yake kabisa, huwa anaangalia movement zangu, anafanya hiki, anaangalia kila kitu chochote ambacho kina happen kwenye maisha yangu. Lakini sijawahi kukaa nikamtagi mama yangu sababu sitakagi haya mambo nitukane tu mimi. Ni wewe nitukane tu mimi, ukimalizana wewe nitukane tu unavyotaka wewe fresh. Lakini mambo tena kuanza kutukana tena wazazi, si umeelewa? Ni kitu ambacho sio sawa.
Asante sana Lukamba.
Nashukuru sana.
Msikilizaji wa +255 Global Radio, leo tumeongea na mpiga picha maarufu kama Lukamba, ila kaoa huyu msimsumbue.
Hapo sasa unanizibia riziki.
Una mpango wa kuongeza?
Mtamua mke wangu jamani, na mwembamba ule tena nikamwongezea mwanamume atakufa.
Kwa hiyo nisikuzibie riski. Haya basi, riski ziko wazi.
Jamani sioi.
Okay, nipo na Lukamba hapa, tumepiga story nyingi sana, lakini interview nzima utaiona pale Global TV Online. Na mapito ndo tumefika mwisho, tukutane tena Jumapili ijayo. Asante pia kaka meneja, asante Amosi mdogo wangu, asante Kasale Paula. Mi naitwa Zalia Adam, tukutane tena Jumapili ijayo. Endelea kusikiliza vipindi bora kabisa kutoka hapa +255 Global Radio, na kwa exclusive interview zote utazipata pale Global TV Online. Nawatakia Jumapili njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.